Bwana libarikiwe sana. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Mpe Yesu makofi makubwa sana. Mpe Yesu makofi makubwa sana. Inua mkono juu tukiwa tumesimama, sema Bwana Yesu, ibariki ibada ya leo kwa ajili yangu. Kama hamtaki kusema, tuseme kwa ajili ya Andulile. Bwana asifiwe sana. Ibariki, alafu taje jina langu, si ndio? Utataja kwako. Sema Bwana Yesu, ibariki ibada hii kwa ajili ya Andulile. Tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema Bwana Yesu, ibariki ibada hii, taja jina lako, kwa ajili yangu, nisitoke bila kitu, nikapokee kusudi lako na utukufu wako ukawe pamoja nami. Yale uliyoyakusudia leo yakatimie kwangu na kwa kila anayefuatilia mtandao wa ibada hii popote alipo, aliye mgonjwa baada ya kusikia neno hili akainuke, aliye hospitalini baada ya kusikia neno hili akasimame, aliye kitandani baada ya kusikia neno hili akawe mzima, aliyetekwa na shetani akaachiliwe. Tunaharibu falme, haribu mamlaka, wakuu wa giza, tunaharibu majeshi ya pepo wabaya. Tunafungulia utukufu wako Roho Mtakatifu na damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Libariki neno lako, nibariki na mimi, taja jina lako katika jina la Yesu, sema amen. Mpe Bwana makofi makubwa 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 makubwa. Chukua nafasi yako, kaa chini vizuri, kaa chini vizuri, na Mungu akubariki sana. Sasa hivi mwambie mtu usinisemeshe. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Ila unaruhusiwa kukaa karibu na yeye ambaye ameokoka hivi karibuni kwa ajili ya kumwelekeza neno. Sema amen. Kama anapenda kufuatilia na kusoma aweze kusoma. Kama kuna jinsi gani basi unamueleza. Wakati mwingine hata kuziandika spelling zile za Biblia unaandikaje tulikuwa tujui. Kumbe unaandika hivi, unaweka doti fulani, unafanya hivi. Mwingine ajui mstari ni nini na ile nini sura sio kitu gani ni nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Hongera kwa ujenzi wa jengo la Bwana Mungu aliye hai. Mpe Bwana makofi makubwa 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 makubwa. Mpe Yesu makofi makubwa kwa jengo hili. Na ni jengo lililojaa uwepo wa Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yaani jengo lenyewe tu limejaa uwepo wa Roho Mtakatifu tayari. Yaani nitakushangaa wewe ambaye utakosa ibada za mahali hapa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimefurahi sana kuwepo nanyi mahali hapa. Na natamani na mimi hapa pawe ndio pa kusali kwangu. Bwana asifiwe sana. Hata kama nitapita dakika 5. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama nitapita dakika ngapi? 5. Ibada nazo uwepo wa Mungu nauona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata nitakapokuwa mbali nitacontribute kuombea hapa uwepo wa Mungu uendelee. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mke wangu Mrs. Andulile amewasalimu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ameshawahi kuja, najua mnamjua. Alinipigia saa 10 na saa 9 saa 10. Kwanza aliwasalimia, alafu pili akasema hivi andiko la nyoka wa shaba liko wapi? Bwana asifiwe sana. Naona leo alitaka akahubiri hiyo. Bwana asifiwe sana. Mungu naona alimgusa akazungumzie hiyo habari. Na mimi nilikuwa na usingizi, sijui nimemtajia vizuri au la. Najua nampigia mtu akiwa na usingizi sio rahisi kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nafikiri tumeelewana, sijui au vipi, sijaelewa, ila amewasalimia sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asanteni kwa maombi ya safari zangu mbalimbali, na ninaomba zote alizozitaja mchungaji hapa muendelee kuziombea.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku nyingine nitakuwa nasema rafiki zangu, nendeni pale Dodoma mkawasalimie. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa huyu Mungu ni mwema na huyu Mungu hana upendeleo. Leo naenda mimi, kesho nao utaenda. Bwana asifiwe sana. Basi leo tunakwenda kuangalia habari za Roho Mtakatifu. Tutasoma vitabu vifuatavyo. Kwanza tusome katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41. Mwanzo mlango wa 41. Mwanzo mlango wa 41. Alafu tutakuja kuangalia kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Kwenye kile cha Mwanzo 41 tunaangalia mstari wa 37 na 38. Biblia inasema kwanza, Mwanzo hapo 41 mstari wa 37 unasema, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akawaambia, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu twende kusoma katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome tena, nataka huko nikiendelea sitakuwa nafunua tena kusoma maandiko mengine, nitakuwa naendelea tu. Tusome katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 3 mstari, katika Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye, ukiona yeye ujue ni nafsi hai, yani ni Mungu, ni Yesu. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza katika moto usiozimika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutamalizia kusoma katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa kwanza. Injili ya Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa 32. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 32. Katika mstari wa 32 Biblia inasema, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye, nilisema yeye ni nafsi hai, ni Yesu aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo ndiye huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayebatiza kwa Roho Mtakatifu anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nimefurahi pia hata kuona ndugu zetu wa Temeke, nimemshuhudia mtumishi pale kwamba hao pia ni rafiki zangu. Bwana asifiwe. Furahi kukuona Shemasi kutoka Temeke, punga mkono namna hii. Naziona huduma zako nikiwa Temeke. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Makanisa makongwe kama Temeke, hata mimi nilibatizwa pale. Kwa hiyo nikiwaona naona nimeona ndugu zangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mzee Masaru alinibatiza pale. Sisi tumebatizwa na wazee wenye imani kweli kweli. Kwa uwezo ukanikuta kwenye mzaa mzaa hata kidogo. Kwa hiyo tukienda lazima tuende mahali sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana walio tulea wale hata tukitafakari hawako duniani, lakini mpaka machozi yanatoka. Kile walichokuwa wamekibeba sio cha kawaida. Hata shetani alikuwa anajua hawa watu walikuwa wamebeba nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima na sisi tuchukue nyayo zile zile, tutembee vile vile. Tunataka tuangalie somo la Roho Mtakatifu leo. Unaweza tu ukaandika Roho Mtakatifu na kazi zake. Bwana asifiwe sana. Kwenye kichwa chako kaandika tu Roho Mtakatifu na kazi zake. Mnena Roho Mtakatifu, nitagusa gusa na kazi zake. Yaani siku nitakazosimama hapa, hizi zitakazokuja, zitakazofuata, hata kama ulikuwa hujajaa Roho, yani kila siku itakuwa ni kujaa Roho. Sema amen. Punga mkono hivi afu mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yaani kila hizi siku nitakazokuwa ninasimama baada ya leo, yani nitakaposimama kwenye semina, yani ndani ya siku tatu wewe ni mtu mwingine, sio yule. Na sasa hivi nilikuwa namuuliza Mungu, mimi sasa umeniweka duniani nifanye nini? Sikioni kikubwa sana. Sawa nahubiri, wote wanahubiri, lakini fanyeje? Lakini amesema nikazane sana kuwafanya watu wajae Roho. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wajae Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo najua Mungu amenituma nifanye. Kwa ninaamini kabisa hata aliye mkavu kiasi gani, hata aliyeshindikana atajaa. Naamini Mungu ataendelea kumimina nyenzo za watu kujaa Roho Mtakatifu katika nyumba yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vizuri kujua Mungu anataka ufanye nini. Kila mmoja alimpa lake. Yoeli alimpa habari ya Roho Mtakatifu, mwingine alimpa hii, Yohana akampa mambo ya mwisho. Nani, kila mmoja Mungu akampa yake hivi hivi hivi. Kwa Mungu ndio alivyofanya. Kwa nina hakika kila ibada lazima watu wajae Roho Mtakatifu. Jitahidi sana tena, jiombee katika hii wiki kwamba Mungu nijaze Roho sana. Sitaki niingie kwa Yesu mguu mmoja mwingine huko nje. Nataka miguu yote iwe ndani. Ifike mahali shetani hataki tena kukukaribia, kukusogelea. Anajua pale ni moto ulao, moto uteketezao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa huyo achaneni naye, msimfuate. Huyo tayari Ashakuwa amezama tayari kwa Yesu na Roho Mtakatifu yuko juu yake. Kwa tunataka tuangalie kazi Roho Mtakatifu na kazi zake. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha ya muamini, kwa sababu kuna mambo mengi ya kimungu ili tupate kuyafanya hayafanyiki nje ya Roho Mtakatifu au bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anatuhakikishia kwamba tunavyoabudu tuko sahihi, au tunavyoabudu tumetoka nje ya reli. Roho Mtakatifu ndiye anayetuonyesha, kwa sababu hata Biblia ilizungumza, ilisema waabuduo halisi katika Yohana 4 watamwabudu Baba katika roho na kweli. Moja kati ya kazi za Roho Mtakatifu ni kumfanya muamini aabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Yohana 4, niwe nasoma nisikutajie tu kama hadithi, hizi sio hadithi, huu ni ukweli na uhalisia. Katika Yohana mlango ule wa 4, ule mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wote na Mungu ni roho, na wote wamwabudu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Leo wewe nifuate kama ilivyo. Leo Roho Mtakatifu kuna kitu anataka kufanya. Kwa hiyo usije ukafuata sijui homiletics ya vile ulivyozoea. Yaani naweza nikafundisha mara 100 kila mahali nikafundisha tofauti na nilivyofundisha. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mpana sana. Kinachotafutwa ni kusudi la Mungu hapa, kitu gani anakitafuta ndani ya moyo wa mtu fulani. Usifundishi kama nimekopi mahali au nimefanyaje na nasikia Roho Mtakatifu anasema nikufundishe nini. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sija kopi ile ya Bible school niliyoipata wala wapi. Saa nyingine hata mwalimu wangu wa Bible school anashangaaga akinisikia nikisimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda mara moja tu anaweza akanisifia akasema, umefundisha kama homiletics vile tulivyokufundisha. Lakini wakati mwingine si lazima ufuate vile ilivyo. Saa nyingine unajua tu ukweli nisitoke hapa, lakini Mungu anataka nini katikati ya watu? Sema amen. Anashughulika na mtu gani aliyeko? Maana walioko leo sio waliokuweko jana, sio watakao kuweko kesho. Kwa wako watu na mahitaji ya leo. Tukisema tu tunakopi vile vya Biblia, kuna watu leo hawana shida za yule aliyetunga vitu vya Biblia zamani, wana shida za leo katika siku za leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanahitaji kutatuliwa mahitaji yao leo. Mungu anataka kutane nao leo. Sasa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kuna kazi za kimungu haziwezi kufanyika bila Roho Mtakatifu. Kuna maisha unayoyataka uyaishi, huwezi kuyaishi bila Roho Mtakatifu. Kuna msaada unaohitaji kuupata, huwezi kupata huo msaada bila Roho Mtakatifu. Tumesoma katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 41 ule mstari wa 37 mpaka tulipomalizia pa. Ni habari za kiongozi mkubwa kabisa Farao. Unajua wenyewe wenzetu viongozi walikuwa wanawaita lile Farao sio jina la mtu, Farao ni cheo. Sema amen. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Farao ni cheo, kama vile mfalme, kama vile rais, kama vile nani, kama vile walikuwa mafarao.
Ndio maana alikuja Farao wa kwanza, Farao wa pili, Farao wa tatu. Mwingine akaandika katika Matendo ya Mitume, kuna Farao asiyemjua Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa walikuwa wanaitwa mafarao. Kwa Farao sio kwamba jina la mtu ukalichukua ukaanza kumpa mtoto. Niliona mwingine tuliwahi kusoma naye aliitwa Farao. Watu huwa wanarukiaga tu majina. Wakinisikia huko niliosoma nao watajua tu. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa Farao ni cheo. Farao ni heshima. Ukisikia mtu anaitwa Farao katika Misri, Farao katika, ujue ni cheo, ni heshima. Kwa mpaka mtu anaenda cheo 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 cheo, anafikia cheo cha kuitwa Farao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Huyu Farao alikuwa ni mfalme aliyesimamia tu mambo yake vizuri tu, anaongoza. Lakini kuna vitu akaenda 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 akaja akakutana na ndoto kama mfalme, akakutana na ndoto za ajabu. Na zile ndoto zikiwa ndoto za Mungu utazijua tu. Kwanza zinatisha, alafu ikikaa hapa hata ufanye mambo yako yote kwenye mindset haitoki. Utaenda kuosha vyombo, jitahidi ifutike, haifutiki. Utaenda ufanye, unashangaa iko tu unazunguka nayo. Ile ndoto ilimchanganya. Wakati mwingine Mungu anasema na watu kwa ndoto. Alikuwa anaongea na wafalme kwa ndoto. Aliongea na kina Nebukadnezar, aliongea na kina nani kwa namna mbalimbali na wengine. Kwa hiyo akaongea na Farao. Farao ndoto ilimchanganya kabisa. Akaita wachawi. Cha kwanza ilikuwa ni kuita wachawi na wanajimu waje wamfasirie ndoto. Hawakuweza. Nakwambia kuna maeneo wachawi wanagonga mwamba isipokuwa Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kuna maeneo manajimu yanagonga mwamba, kuna maeneo wachawi wanagonga mwamba, kuna maeneo manajimu yanagonga mwamba. Ni Roho Mtakatifu peke yake anayeweza kufanya yakafanyika mambo. Kwa akakimbilia, akaita wachawi, akaita waganga, akaita nani? Yeye si ni Farao bwana, cheo chake ni kikubwa. Akaita wakaja. Iteni Watanga, iteni sijui wa wapi, iteni sijui wa wapi wa kule Namibia, iteni sijui wa wapi, iteni wa wapi. Wakaja wakazunguka wale waliobobea katika mambo ya unajimu, mambo ya uchawi, mambo ya uganga. Wakamzunguka akasema, sina amani, sina raha. Na msipo nina ndoto nimeiona, msiponifasiria ni heri nyinyi wote mchinjwe kama mtaweza. Yaani uzito wa ile ndoto ilivyomchanganya, ni heri msiishi. Wakafanya kila namna, weka majopo yao ya kiganga, ya kichawi, ya kinajimu, ya kinini, wakashindwa. Ita ya kichifu yakashindwa, vyote vikashindwa, vikashindikana. Ndio mmoja alipoona sasa ili tupone, huyu kweli atatuchinja kweli, tusipofanya nani, tusipomsaidia atatuchinja kweli. Tufanyeje? Hebu fuatilieni kwenye kila mmoja kwenye eneo lake, kuna mtu gani yoyote hawezi kupatikana? Wakasema kuna mtu mmoja ni mgeni tu huku kwetu, yule ni Mwebrania, ni mlokole, jina lake anaitwa Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu ni kakijana tu kadogo kako kule, kakijana tu. Wakaanza kuulizana kana sifa gani? Wenyewe walikuwa wanaita kana roho za miungu watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata waganga wanajua kuna roho, kuna miungu watakatifu. Wachawi wanajua kuna miungu watakatifu. Wanajimu wanajua kuna miungu watakatifu. Ole wako wewe unayenitazama na kunisikiliza kama ufuati Mungu Yesu Kristo mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanajua kabisa yuko Mungu mtakatifu, wanajua kabisa, wanajua. Lakini wanafanya mambo wanayotaka wao wenyewe kwa jinsi yake. Kwa hiyo hebu kamtoeni gerezani. Yuko gerezani, kafungwa kule gerezani, na kule anafanya mambo makubwa sana kule gerezani.
Wengi anawasaidia kule kule gerezani. Wakakatoa ka Yusufu kakaja mbele ya mfalme, kakaja pale, wakaanza kujibizana na mfalme. Akiwa mbele ya mfalme, mfalme anazungumza na Yusufu juu ya yale aliyoyaona, akasema naelewa. Hata kabla mfalme hajamueleza, Yusufu anajua. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kabla mfalme hajaelezea, na sana anajua. Maana Biblia inasema sitafanya kitu chochote bila kumjulisha mtu aliye na Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Sitafanya jambo lolote gumu, jambo lolote zito, jambo lolote baya. Uzuri wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mzuri. Mungu atatupasha habari ya mambo yote, hata yale yajayo anatupasha habari zake. Yaani utajua tu, unaamka unajua nitakutana na something. Unaanza kusafiri, yani kabisa unaanza kuona sign na vitu fulani. Kama ni mtulivu kwa Roho Mtakatifu, anaanza kukuonyesha utakutana na hiki safarini. Kuna watu utakutana nao. Saa nyingi unaona kama maono maono kama hivi, lakini hivi na baadaye tena Bwana unazo nilikufikiria kitu fulani. Yani Mungu anakuonyesha utakutana na hiki, kama ni kibaya, kama ni ajali, kama ni Roho Mtakatifu anafunua, anaonyesha hata yajayo mbele yako. Kuna vita itatokea mbele yako. Saa nyingine unaweza ukahisi kuna pambana na kuonyesha tu labda kuna kaugonjwa katakuja au kuna kitu gani kitakuja mbele yako. Anapokuonyesha manake usinyamaze, ombea hiyo hali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akuonyeshe tu kama fulani, kuombea kwamba tahadhari, kaa vizuri, ombea hicho kitu, labda ni kizuri au ni kibaya kinakuja mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mfalme akamwita Yusufu, akamwita Yusufu aende kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaanza kumuuliza Yusufu. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Ule mstari ni wa 15 kwenye 41 hiyo hiyo. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atanipa majibu ya amani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Katika vitu nafurahia ni maisha ya Yusufu ya unyenyekevu. Yusufu ni zaidi ya mitume na manabii. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yusufu ajionyeshe anafanya yeye, anaonyesha anayoyafanya makubwa anafanya Mungu, sio yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana hawezi akachukua hela ya mtu. Utamchukuliaje mtu wakati Mungu anafanya yeye, ufanye wewe? Inaanzaje kumchukulia mtu? Kwambia njoo nitakufanyia 100,000, njoo nitakufanyia 200,000. Unaanzaje? Unaanzaje kumchukua mtu kwa njoo nitakuombea 100,000, unataka maombi madogo au makubwa? 150,000. Chagua unayotaka. Yusufu anasema hapana. Mfalme yani ananibariki sana ninapopata habari zake. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa majibu ya amani. Yaani kila mhubiri anayenisikiliza anapaswa kujua na kusema na kuamini na kuwadhihirishia watu kwamba si yeye anayefanya, anayefanya ni Mungu. Sema amen. Ni dhambi mhubiri au mtu yeyote wa namna yoyote akajifanya ni yeye anafanya. Ni dhambi kubwa sana. Ukishasimama kwenye madhabahu hapa, kwanza madhabahu ni mahakama ya Mungu. Mungu anapohukumu watu, sema amen. Hii ni mahakama ya Mungu takatifu. Hapa ndipo Mungu anapohukumia. Lakini inasikitisha kuona mwingine kama anasema anafanya yeye. Ukiona hivyo ujue ule ni uganga, ni uchawi, ni unajimu, ni ushirikina. Kimbia.
Hata nyakati zile za Musa washirikina walikuwepo, na waganga na wachawi walikuwepo. Siku nyingine mimi napenda kukutia moyo, usiweke msingi kwenye miujiza. Weka msingi katika Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Miujiza hata wachawi wanafanya, hata waganga wanafanya, hata wanajimu wanafanya. Anaweza akakaa kanisani akafanya miujiza. Anaweza akafanya. Kwa sababu siku ile wakati Musa ametumwa kwenda kwa Farao, Musa alipotumwa kwenda kwa Farao, Mungu alipomwambia akisema nitamwambia, akisema mimi ambaye niko amenituma. Akaenda. Akafika pale akakuta Farao na mbwembwe zake zote za kifalme kakaa pale. Na lifimbo liko hapo na waganga wake wako hapo. Na Musa alikuwa amepewa fimbo, anatembea nayo ile fimbo, anayo mkononi, kwamba ukipata lolote nitakuelekeza fanya hivi. Alipofika pale kwa Farao, Farao anajibizana naye, akamwambia Mungu nifanye nini huyu mtu nimbishe ni jeuri? Akasema tupa fimbo yako chini. Akatupa chini. Fimbo ikageuka nyoka ikaanza kutembea. Na Farao lile na uchawi wake na uganga na unajimu wake, nalo lilikuwa na fimbo, likarusha fimbo naye chini, nayo ikawa nyoka ikaanza kutembea. Kwa wachawi wana miujiza, waganga wana miujiza, wanajimu wana miujiza. Ole wako kama utanasa kwenye miujiza ya shetani na mbinguni uende. Fimbo ya Musa ikaimeza fimbo ya Farao, kuonyesha kwamba Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote katika dunia hii. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kama nikikwambia, huwa kuna somo sijui kama nitaligusa nikija huko siku kuanzia kesho. Huwa nasema matendo yana nguvu kuliko upako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo ya Mungu yana nguvu kuliko upako. Kuna vitu vingine vinasingiziwa ni upako, kumbe ni unajimu, ni uganga, ni uchawi. Na Biblia inasema wenye upako wengi Mungu atawafukuza mbinguni. Watafukuzwa sasa. Tuliponya kwa jina lako, tulifanya kwa jina lako, sasa siwajui, tokeni. Lakini wenye matendo matakatifu yatawakalisha mbele za Bwana. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Wengi wanaoponya kwa uchawi, kwa unajimu, kwa uganga, kwa ushirikina, Mungu atawatimua mbinguni, hawatakaa. Lakini matendo matakatifu ya Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana, yatawakalisha mbele za Bwana. Sasa tumeongelea habari za Yusufu, akamwambia si mimi bali Bwana atafanya haya. Kwa neema ya Mungu, kilichoendelea baadaye Yusufu, nataka nikatishe tu sasa hivi kwa kuwa nimeongea vitu vingine vingi. Yusufu akamtabiria ile ndoto yule, na akamtabiria ile ndoto mfalme au yule Farao. Na nilizungumza sijui kama ni hapa au wapi, nikasema kati ya mambo magumu duniani la kwanza ni kufasiri ndoto. Moja kati ya mambo magumu na mazito, ni ngumu sana kufasiri ndoto kuliko engineering. Sasa mimi tuliwahi kusomea engineering pale siku hizi DIT wanaita. Walikuwa wanatutumia mitihani inatoka Amerika, inatoka sijui nchi gani, wanatuambia wanaleta mjengo mkubwa sana. Wameukata vipande vinne, wanaweza wakakata na katikati kwa chini au wakakata vipande 8. Alafu wanakuambia mtihani wako na maswali matatu tu. Maswali matatu tu. Hebu tafuta ili jengo robo, nusu yake ikoje? Au robo yake ikoje? Au juu lilikuwaje na wapi kilikuwaje? Lakini tuna sketch, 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 sketch tulivyofundishwa. Tulikuwa tumwachii max mwalimu. Tunapata 95 ndio umefeli, lakini 100 95. Yaani engineering ni rahisi kabisa kuliko kufasiri ndoto. Kufasiri ndoto ni jambo gumu.
kuliko yote duniani, kuliko engineering. Engineering unafundishwa na unafanya na vitu vinafanyika, hakuna kitu kigumu. Wito ulitutoa tu huko tukaanza kujikuta tunatumika, tukafutilia mbali yale tukaanza kutumika na ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiza nikueleze. Kwa hiyo kufasiri ndoto ni jambo gumu. Kwanza unayemfasiria ndoto lazima ujue unapofasiri kwanza alilala wapi? Alilala uvunguni au dalini? Na wewe utajuaje chumbani kwa mtu alilala wapi? Kama kweli wewe unafasiri ndoto lazima ujue, na kabisa ukimwambia sa kweli bwana mimi nililala uvunguni, mimi nilikuwa hivi, alafu na maana yake umwambie hiyo ndoto uliota ndoto hii ukiwa chumbani kwako mwenyewe, mimi sikuweko. Ni kazi ngumu, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu Yusufu aliweza. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Nataka nikwambie hata mambo yako yaliyo magumu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu utaweza. Hata vita unavyovipitia nyumbani, kazini, kwa msaada wa Roho Mtakatifu utashinda. Mapito yote yanayokukabili unawaza nitafanyaje? Nasema hivi, kwa msaada wa Roho Mtakatifu hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Sema amen. Yote utayavuka, lakini upate msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua yote, sifa yake ya kwanza. Anaweza yote, alafu yuko kila mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana sifa za ajabu, yuko kila mahali. Hata kule chumbani yule Farao hakujua tu. Kumbe Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Hata kule chumbani alikolala mfalme, Roho Mtakatifu yuko. Hizi fashion za uganga uganga ni za kuachana nazo. Sasa hivi ni kushikana na Roho Mtakatifu anayejua yote, yuko kila mahali, anaweza yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko kila mahali. Alafu kwa uzuri wake hata siku ya uumbaji alikuwepo. Tuangalie kwenye Mwanzo 1. Hata siku ya uumbaji Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa hiyo yeye ni muumbaji. Ndio maana anaponya, anafanya mambo makubwa, vitu vingi vya ajabu. Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Iwe hivi, ikawa. Kwa hiyo hata kwenye uumbaji Roho Mtakatifu alishiriki. Atashindwaje kukusaidia? Atashindwaje kukuponya? Hata ndani ya uumbaji, kama yeye ndiye aliyeumba magoti, kwa nini asiingie ndani ya magoti yako? Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kama yeye ndiye aliyeumba kichwa, medulla oblongata na kila kitu aliumba hapa juu, kwa nini asiingie ndani ya fuvu la kichwa akashughulika na uvimbe ulioko? Kama yeye ndiye aliyeumba tumbo, siku ya uumbaji tumbo linaumbwa alikuwepo, kwa nini asishughulike na tumbo lako? Pungie Roho Mtakatifu mikono kama unampenda kama mimi. Mimi nampenda, jina la Bwana libarikiwe sana. Tena namheshimu sana. Kwa sababu unasikia anasema roho ya Mungu. Wengine wanapenda kujua huyu Roho Mtakatifu sasa ni nani? Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu una roho ya Mungu ndani yako. Roho ya shetani haiwezi kukukalia tena. Kama roho ya Mungu haiko, roho ya shetani inaweza ikaingia, au roho ya kibinadamu ikafanya kazi, ikaoperate kwenye maisha yako. Kwa Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Roho Mtakatifu ana namna nyingi. Anaitwa roho ya Mungu, Roho wa Bwana Mungu, Roho wa uzima, Roho wa neema, Roho wa milele na milele, yani alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yani ni omnipresent, omnipotent. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo milele na milele. Kwa hiyo sio, yani ukitaka kufanikiwa unayenisikiliza, shikamana na Roho Mtakatifu tu. Kwanza maisha yako ni matakatifu, unajihakikishia, alafu usalama wako ni mkubwa sana ndani ya Roho Mtakatifu. Alafu duniani utaishi na mbinguni utaishi milele na yeye, wala hakuna shida. Huwezi kwanza kufikiria hivi, mbinguni nitaenda, sitaenda, itakuwaje? Ana kazi nyingi. Kazi moja kubwa sana ambayo naitukuza sana hii kazi. Roho Mtakatifu ananibariki nikisoma kwenye ile kazi Warumi 8. Warumi wa 8, namba 8, mlango wa 8. Ule mstari wa 9, ana kazi kubwa kuliko kazi zote ambazo hawezi kufanya mtu mwingine, wala mganga wala nani hawezi kufanya. Mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini ikiwa mtu awaye yote asipokuwa na huyo Roho wa Kristo, huyu si yake. Sikuitaka sana hiyo, nilitaka kuzungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ikiwa yeye Roho aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa ufufuo. Kama ndiye aliyemfufua Yesu, na Biblia inasema kitu kimoja, inasema sisi hatutawatangulia wale waliokufa kwanza, waliolala mauti. Watafufuliwa kwanza. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu itafanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atafufua hata waliokufa kama alimfufua Yesu. Sisi ni mashahidi katika hilo. Ataifufua na atafufua kwanza, watatangulia afu na sisi tutawafuata baadaye. Ukiwa na Roho Mtakatifu na roho wa ufufuo ni wa muhimu kuliko chochote. Roho wa unyakuo huyo ni wa muhimu kuliko yote. Maana watu wana sasa tutanyakuliwaje? Sasa watu watafufuliwaje? Itakuwaje? Hii itaendaje? Lakini sasa ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Huyu Roho tuliye naye ni Roho wa ufufuo. Kwa anafanya kazi nzuri. Nimesema Roho Mtakatifu na kazi zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ni wa muhimu, alifanya kazi akafasiri ndoto ya yule mtumishi ya yule Farao, na alipofasiri ile ndoto Farao ndio akazungumza pale akasema, tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Aliangalia katika ufalme wake, katika nchi yake, katika maeneo yake, katika utawala wake, hakuna mtu yeyote aliyewahi kufasiri ndoto isipokuwa Yusufu. Sasa tupate wapi tena mlokole kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Sasa hivi ujanja ni roho wa Mungu peke yake awepo ndani yako. Sema amen. Pambana kufa na kupona, roho wa Mungu aweko ndani yako. Roho wa Mungu afanye kazi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Akiwemo ndani yako itakusaidia. Tulipokuwa tunasoma hivi vitabu vingine, nimesoma kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza mstari wa 4. Roho Mtakatifu, tunasoma habari za Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Dr. Luka au Luka alikuwa anamsimulia kiongozi mmoja mkubwa ambaye anaitwa Teofilo. Yule Teofilo ni mtu mmoja mkubwa katika nyakati hizo kwa wale watu ndugu ilivyokuwa. Alikuwa anamsimulia huyu Luka mambo aliyoanza kufanya Yesu na kufundisha. Waandishi wa habari wakati mwingine ni wazuri sana. Bila waandishi kama kina Luka tusingepata hizi habari. Wala hakuna aliyemfuatilia, wala hakuna aliyejua anaandika, lakini Roho Mtakatifu aliwatumia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Waandishi wenye Roho Mtakatifu, mpe Bwana makofi kwa ajili yao. Mambo yakafanyika, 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 yakaisha, kila kitu kimeisha. Wakashangaa, kumbe mtu mmoja alikuwepo kimya anaandika habari hizo zinaendelea. Kimya yuko tu, dokta yuko pale. Yaani mambo ya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vitu vya ajabu kabisa. Ni kama vile akina Marko wala akina nani vitu walivyokuwa wanafanya vya ajabu kabisa. Kwa kaandika habari za Yesu alivyoanza kufanya kazi zake na kufundisha, na kaandika kila alichokisema. Baadaye akaandika hizo habari akasema, msitoke Yerusalemu, muingoje ahadi ya Baba yangu ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Na vitu nataka nizungumze. Jambo la kwanza, mtu anapaswa kupokea Roho Mtakatifu baada ya siku chache tangu ameokoka. Hautakiwi ukae muda mrefu. Kama una shida kwenye wokovu wako, huna kasoro, huna tatizo, umeamua kwa kweli, umemaanisha, lazima upokee Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Tena Biblia inasema utabatizwa katika Roho Mtakatifu. Unajua tuna ubatizo wa maji. Biblia inasema kazi ya ubatizo wa maji ni kuonyesha huyu mtu ametubu, ameokoka, ameacha dhambi. Ule ni muhuri tu kwamba ameachana kabisa na dunia, hataki tena dunia. Mtu anabatizwa. Ndio maana hapaswi kubatizwa mtu ambaye hajaamua. Sema amen. Hajaokoka, hajui, haelewi chochote. Ubatizo ni ishara ya kwamba huyu kaelewa ubaya wa dhambi na ameamua kuachana nao, amegeuka. Ule wa maji ni ishara ya toba. Lakini pia kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao Yohana anauzungumzia. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, hii ni kazi ya Mungu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi ndani ya mtu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ni kazi hii kuonyesha kwamba inaitwa ubatizo. Mtu anapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, ule unaitwa ubatizo, kwa maana mtu abatizwi mara mbili au mara tatu. Ubatizo anapopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anabatizwa katika nguvu za Mungu. Huyu mtu sasa ataanza kutembea na nguvu za Mungu, anaishi na nguvu za Mungu, anakaa na nguvu za Mungu katika maisha yake. Hajilindi yeye, hafanyi kitu yeye mwenyewe kwa mapenzi yake, anafanya kwa msaada na kwa uongozi wa nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa ni mara moja tu ndio maana inaitwa ubatizo. Sasa akishabatizwa hapo, kuna vitu tutaviongea zaidi katika siku mbili zijazo. Atakiwe aishie tu kubatiza, na ishara na dalili ya kwamba huyu kabatizwa na Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha. Ile lugha itamjia tu kwamba huyu nguvu ya Mungu tayari imemjia. Hata maombi yake yatabadilika. Moja kati ya kazi za muhimu ambazo utaziangalia kidogo katika kile kitabu cha Warumi 8 Mstari wa 26 na 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea, Roho Mtakatifu huwaombea kama apendavyo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikikujia ndani, utaomba kimungu Mungu tu, ile nguvu kwa msaada wa nguvu za Roho Mtakatifu. Utafanya vitu vyako kwa msaada. Ni kama vile Biblia inasema hatujui hata kuomba itupasavyo. Ukiangalia hapa kila mmoja anaomba anachojua yeye. Mungu angesema afungue kwenye vichwa hapa anachokiomba, kila mmoja anaomba yake. Wakati wa Yesu wengine walikuwa wanaomba kichwa cha Yohana, wengine walikuwa wanaomba hiki, ilikuwa mambo ya ajabu ajabu. Kichwa cha Yohana kitolewe, sio kitu kifanye hivi. Lakini sasa ukiwa na Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kama apendavyo Mungu. Kwa unaanza kuomba kwa kawaida, unaanza kuomba kwa kawaida, baadaye msaada unakuja juu yako wa kunena kwa lugha. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unakuja msaada. Ile kunena kwa lugha ni msaada wa Mungu kukufanya uombe unachotaka kuomba, uombe kama Mungu apendavyo. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kilele cha maombi, kwamba uko right, uko vizuri na Mungu anagonga muhuri, unaendelea vizuri katika maombi. Kwa Roho Mtakatifu anakuunga mkono ili kuyabeba yale maombi yafike sawa sawa na jinsi yanavyopaswa kufika mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu kazi zake ni nyingi sana na ni wa muhimu sana. Sasa unapobatizwa, kubatizwa manake unampokea kwa mara ya kwanza, na dalili na ishara yake ni kunena kwa lugha. Sio lugha ya kikwenu, ni lugha usioijua. Mungu ni tajiri, ana lugha nyingi sana sana, ana lugha nyingi sana. Ndio maana unaweza ukawaona ng'ombe 10, lakini kila mmoja akiita ana sauti yake. Ukaona mbwa labda 300, kila mbwa ana sauti yake kabisa. Sasa yule mbwa ni wa nyumba fulani, lakini yuko ndani nyumbani kwako. Mungu ana sauti nyingi. Unaweza ukaona ndege, kila ndege ana sauti yake. Kwa Mungu ana lugha nyingi sana. Juzi nikwambia ana malaika wengi, ziko lugha za malaika wa kila design, sauti za malaika wa kila design, na lugha mbalimbali usioijua. Japokuwa imewahi kutokea mwingine akawa ananena kwa lugha, ananena Kijerumani lakini hakijui. Mungu akupi unene lugha unayoijua, unanena lugha usioijua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walipokuwa pale Yerusalemu, katika ule mlango wa pili wa Matendo, wanasema tuliwasikia kila mmoja akinena kwa lugha zetu sisi matendo makuu ya Mungu. Walikuwa wananena lugha za watu wengine, matendo makuu ya Mungu ambayo zile lugha hawazijui, hawajui tafsiri zake, hawajui maana yake. Sasa tukawashangaa watu wengine wakisema basi hawa watu wamelewa hawa, kwa nini wanafanya hivyo? Lakini wakashangaa, mbona wananena kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa wakawa wananena tu, wananena kwa lugha za watu wengine hawazijui. Lugha ile inakuja tu automatically kama nguvu ya kukuthibitisha kwamba maombi yako sasa yako mikononi mwa Mungu na Mungu anashughulika nazo. Ndio maana tunakazia kwenye swala la lugha, usiigize hata kama wewe ni mtaalamu wa kuigiza. Usikopi hata kama ni mtaalamu wa kukopi. Usitafute au usitamani nataka ninene hivi. Wewe acha Mungu atakupa yeye mwenyewe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Na nilisema kuna mmoja wakati siku moja ananena, Tunaombea Roho Mtakatifu, akawa anaigiza kijana mmoja, baba baba baba. Wakaniambia mzee, huyu mtu anaigiza huyu. Nikaenda nikamshika shati, alikuwa ni kijana hivi. Nikamwambia vipi? Manake nini wewe kijana, unafanya nini sasa? Sasa mzee, mimi nimejitahidi ninene nijae siku zote sijajaa. Nikaona nilianzishe tu na mimi. Mwambie mwenzako silianzishe huko uliko. Acha Roho Mtakatifu mwenyewe alianzishe mwenyewe. Sema amen. Kuna watu humu walilianzisha, ndio maana mabadiliko hawana, lugha wananena. Na wengine waigaji, usige. Na nisikia na wengine wanaiga shamba la baba, shamba la baba, shamba la baba. Unajua hiyo ukikazakaza shamba la baba inaweza ikawa kama kweli huyu mtu ananena, kumbe anataja shamba la baba yake. Mwambie mwenzako tusitaje mashamba ya baba zetu sasa. Huu tunataka tupokee nguvu. Sema amen. Unajua kwa nini? Ukipokea hii nguvu utaliona badiliko katika maisha yako. Sema amen. Hautakuwa kama yule wa kwanza. Lugha zitabadilika, maisha yako utayaona tu, hutaki dhambi, hutaki uongo, hutaki utapeli, hutaki ubabaishaji, hutaki usengenyaji, hutaki mambo ya uchafu chafu, unayakataa, unayachukia. Ni nguvu tu ya Mungu inakuingia. Kwa kadiri utakavyoendelea utaendelea, hiyo nguvu inakuwa, inakuwa, inakuwa kukubadilisha, inakuwa, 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 inakuwa. Itaendelea kukusaidia tu, unakuwa, unakuwa, unakuwa. Baadaye unashangaa ni mtu mwingine kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Huyu Roho Mtakatifu sio kitu kigeni wala sio kitu kipya machoni pa watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 6 anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Sema amen. Usiogope Roho Mtakatifu anapokushukia. Usiwe na wasiwasi wala woga, toa kabisa. Kwa kuwa nguvu ya Mungu, yani unapoanza ile nguvu ikikushukia, unaanza kunena kwa, inaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hauko peke yako. Maombi yako yako sahihi, unafanya kitu sahihi, uko vizuri kabisa, endelea kufanya vile. Tukipata watu walionisikiliza hicho nilichokisema, tutakuwa na watu wanaonena kwa lugha bila kukatika. Siku zote watanena kwa lugha, siku zote wataomba, siku zote nguvu ya Mungu itawashukia, siku zote watakuwa na amani na Roho Mtakatifu wataendelea naye. Wewe endelea, kwa kuwa Mungu yuko na wewe. Hata kama utatamka kwa sababu ni lugha usiyoijua, akili zako labda masikio kwa bahati mbaya yamesikia, umeonekana kama umetukana. Ile sio kutukana, ile ni nguvu inafanya kazi. Mungu yuko na wewe. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Usije ukasema ukakata ile nguvu na wewe endelea tu. Tamka, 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 tamka. Wewe nena, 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 utaona nguvu za Mungu zitakavyokutembelea katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Matendo nitaka tu ujue kwamba mtu atapokea Roho Mtakatifu baada ya siku chache na atabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo manake wa Roho Mtakatifu manake mtu anapokea ubatizo kwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Alafu mbele yake kuna kazi. Katika Matendo 1 mstari ule mstari wa 8, asa, lakini utapokea nguvu akisha kukujilia juu yako Roho Mtakatifu. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya tuwe waombaji wenye nguvu, Wakristo wenye nguvu, Waamini wenye nguvu, watendaji wazuri wenye nguvu katika mambo ya Mungu. Mungu hataki tuwe dhaifu kwenye mambo yake, ya kazi yake. Hataka tuwe na nguvu. Nguvu ya kushuhudia, nguvu ya kuomba, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kukemea mapepo, nguvu ya kushinda majaribu. Yaani utakuwa ndio mwanzo, hata mapepo ukikemea yanatoka yanakimbia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa nguvu. Sasa mtapokea Roho Mtakatifu, utapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Inasikitisha kwamba kuna watu wanasema wana Roho Mtakatifu, hawana nguvu ya maombi, hawana nguvu hata ya kutoa zaka, hawana nguvu ya kusoma neno, hawana nguvu ya kufanya chochote cha Mungu. Yaani ni goigoi kabisa. Huyu Roho Mtakatifu gani wa jinsi hiyo? Lazima tuwe magiant tukimpata Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwenye mambo yote, kukesha tupo, kufunga tupo, kwenye hili tupo. Yaani tuna nguvu, tunatamani mchungaji tu atamke jambo sisi tufanye. Ile nguvu inatusukuma tufanye. Sikiza nikueleze. Lengo kubwa la kumpokea Roho Mtakatifu haliishii kunena kwa lugha, linaishia kupokea nguvu. Sema amen. Tunanena, baada ya kunena tunaanza kuziona nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu zikitusaidia. Kwa hiyo isiishie tu. Kuna watu wamerizika. Huwa ninapenda kufafanua hapo. Kunena kwa lugha na kupokea nguvu ni matukio mawili tofauti. Baada ya lugha lazima tuone nguvu za Mungu katika maisha yako. Nguvu za mabadiliko, nguvu za utendaji mambo ya Mungu, nguvu za uaminifu, nguvu za utakatifu, nguvu ya utii. Katika Matendo 5 mstari wa 32 inaonyesha kwamba Mungu anapompa yule mtu Roho Mtakatifu anampa kwa sababu atakuwa na malengo ya utii na kazi ya utii katika maisha yake. Matendo 5:32. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Kwa lengo la kupewa nguvu ya Roho Mtakatifu, kupewa Roho Mtakatifu ili uwe na nguvu ya utii, kulitii neno, kutii kazi za Mungu, kutii watumishi wanapozungumza. Ukiona huna utii, yule Roho Mtakatifu sijui ni Roho Mtakatifu au ni roho gani iliyomo ndani inafanya kazi. Anakupa nguvu ya kuwa mtii kwa Mungu. Na ukimtii Mungu huwezi kutenda dhambi. Ukilitii neno, unalitetemekea, unalitii, unaliheshimu. Kwa Roho Mtakatifu anafanya vitu vya namna yake, anatupa nguvu. Hatuishii tu kunena kwa lugha. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, sasa nijaposema kwa lugha, kama sina nguvu za uaminifu, sina nguvu za utii, sina nguvu za upendo, sina nguvu za hiki, ni kama bati linalolia kwenye kufukuzia ndege. Kwa kupokea Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha na kupokea nguvu ni matukio mawili. Hatuishii kunena kwa lugha, tunaishia kupokea nguvu. Sema amen. Tunahitaji tuwe na nguvu za kweli, kwamba wakitutazama sasa wana nguvu kweli za Mungu hawa watu. Nguvu za kushinda uchawi, kushinda mapepo, kushinda mizimu, kushinda kazi zote za ibilisi. Kwa nguvu za Mungu zitakuwemo ndani ya maisha yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu kile cha Mathayo anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuko ajaye nyuma yangu, sistahili hata kugusa viatu vyake. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tafsiri yake ni fupi tu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 33 mstari wa 14, Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Ni nani awezaye kukaa na Mungu wetu ambaye ni moto ulao? Sema amen. Isaya 33 mstari wa 14. Ni nani awezaye kukaa na moto ulao, moto uteketezao? Kwa Roho Mtakatifu akiingia ndani, yeye ni Mungu na Mungu ni moto ulao. Anaingia kama moto ulao, moto uteketezao. Kazi ya Roho Mtakatifu anateketeza mapepo, magonjwa, dhambi, mizimu, vifungo na kata kila kitu kibaya.
Ukiruhusu vikae, wewe ni utaruhusu wewe vikae ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu akiingia, mruhusu aingie kama moto ulao. Hakuna jini atakayekaa ndani yako. Hakuna kinyamkela, hakuna makata, hakuna subiani, hakuna maimuna, hakuna chochote kitakachokukalia ndani. Akiingia, anaingia kama moto ulao, moto uteketezao. Kazi yake ni kuteketeza. Inasema atausafisha sana uwanda wake na kukusanya makapi, kuyateketeza kwenye moto usiozimika. Kwa hiyo raha ya Roho Mtakatifu ni kuteketeza vitu vichafu, mawazo machafu, tabia chafu, mwenendo mchafu, magonjwa, vifungo, mapepo aliyotupiwa. Hata kama ulitupiwa, aliyekutupia alikuwa amekufa. Yeye akiingia humo, yeye ndiye anajua kufukua fukua, sambaratisha, ngoa ngoa, ni zaidi ya grade, anang'oa, anateketeza, anasambaratisha, choma moto kabisa kila takataka. Ni ajabu kama tutaona umejazwa Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, tunasikia ni mzinzi tena, tutakushangaa. Tunasikia tena huyu ni, tutakushangaa, tutaogopa kabisa. Sasa huyu hatusikia tena ni mchawi, tutaogopa. Si yukoje? Yaani anateketeza. Uwe uchawi, yawe mapepo, iwe mizimu, iwe tamaa, yawe mawazo machafu, anakuja kama moto uteketezao. Anafutilia mbali kila kitu, kinaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda nimalizie pointi yangu ya mwisho niliyosoma katika Yohana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Yohana. Katika ile Yohana 1 mstari wa 32. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka tu ufahamu anayewapa watu Roho Mtakatifu ni nani. Hapa nitaka ufahamu. Maana nikaisoma Yohana 1 mstari wa 32. Yohana 1 mstari wa 32. Biblia inasema katika ile Yohana 1 mstari wa 32, Biblia inasema katika mstari wa 32, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka na kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia kwa huyu ni mwana wa Mungu. Sema amen. Jambo la muhimu na la mwisho nitaka ujue, anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu anaitwa mwana wa Mungu. Hebu mwambie mwenzako, anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu mwana wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine, anayewapa watu Roho Mtakatifu anaitwa mwana wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anayewapa watu Roho Mtakatifu anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Roho Mtakatifu atolewi na kiongozi yoyote wa dini katika dunia hii. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu hatolewi na kiongozi wa dini. Mtu asije akakudanganya. Wala hakuna anayeweza kumtoa Roho Mtakatifu zaidi ya Yesu, kama tulivyosoma katika Yohana 1 mstari wa 32. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu anatolewa na Yesu mwenyewe. Mwambie na mwingine, Roho Mtakatifu hatolewi na kiongozi wa dini awaye yote. Mimi nakumbuka siku nilipokuwa napata kipaimara, ile siku nilipewa Biblia. Ichukuliwa Biblia, kiongozi wangu alinyata taratibu taratibu, Akanipa Biblia ya chama cha Biblia, Bible Society. Nilipoipokea Biblia ile, tena aliniambia pokea Roho Mtakatifu, akanipa Biblia. Mimi niliposhika Biblia nikafikiri ndio Roho Mtakatifu. Nikaondoka kivyangu. Ile siku nililewa hata vifungo vya suruali sikufunga. Maana natamba nimepewa Roho nini? Mtakatifu. Ile ni Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Tumesoma, hebu tusome wote kwa pamoja katika kile kitabu cha Yohana. Pale pale turudie wote tusome kwa pamoja. Tuone huu ukweli ukoje. Yohana 1 mstari wa 32 mpaka pale inapoishia 34. Tuone nani anayemtoa Roho Mtakatifu, alafu nifafanue kuombee dakika hii. Nataka nikuombee. Haya, tumefika wote. 1 2 3 kwa pamoja. Ehe. Ehe. Ehe, kutoka wapi? Roho anatoka wapi? Ehe, endelea. Akakaa juu yake Yesu. Ehe. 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 Anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu ni nani? Mpe Yesu makofi makubwa ya shangwe. Roho Mtakatifu hawezi kutolewa na kiongozi wa dini wa aina yoyote katika dunia hii. Sisi tunakwenda kwenye Bible school, tunasoma dini zote za ulimwengu, tunajua. Tuna somo la dini za ulimwengu. Sikulipenda katika masomo yote ambayo niliwahi kusoma. Soma kila kitu, angalia kila kitabu, fanya hivi, liko somo dini za ulimwengu. Nalo ni somo tumeruhusiwa, mnawasomea watu wote na dini zao zote. Mimi sikulipenda. Japokuwa nafikiri hata maksi zake hilo hazikuwa nzuri sana, labda zilikuwa 70 tu huko kwenda tofauti na zingine. Kwa sababu kitu sikipenda huwezi kukifaulu vizuri. Na katika somo kama umpendi mwalimu hata somo utafeli. Nimegundua. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Mpende mwalimu, lazimika tu ili ufaulu. Lipende na somo. Kwa Roho Mtakatifu hatolewi na kiongozi wa dini wala mwanadamu awaye yote katika dunia. Anatolewa na Yesu. Hakuna aliye mtakatifu wa kumtoa Roho Mtakatifu zaidi ya Yesu na Mungu mwenyewe. Sasa alitoka juu mbinguni kwa Yesu ili apokee pale akiwa duniani, maana alikuwa mwanadamu asilimia 100, Mungu asilimia. Kwa sababu alikuja, aliacha uungu wake akaja kama mwanadamu. Ilibidi Mungu amjaze nguvu aweze kutembea nazo duniani za Roho Mtakatifu. Na Yesu akapewa mamlaka ya kutupa sisi Roho Mtakatifu. Sema amen. Hebu mpe makofi kabisa Yesu katika hili. Angewapa apewe mtu wa kukabidhi hii. Kwa mfano angekuwa ni labda ni mchungaji, au wapewe huyu Roho Mtakatifu, wapewe Wachaga, tungenunua. Yaani kwa bahati mbaya wangepewa Wachaga, tungekuwa tunanunua Roho Mtakatifu. Unanielewa ninachokueleza? Kwa bahati nzuri tu Mungu akushuka kuja kumpa Mchaga Roho Mtakatifu, tungenunua. Angekosea tu kuja kumpa mtu mmoja atupe, labda ni Mnyakyusa, Roho Mtakatifu angeishia Mbeya. Angekosea angewapa watu, awape Wahaya au Wasukuma, angeishia Bukoba na Mwanza. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ikaonekana anayeweza kutoa Roho Mtakatifu mwenye sifa za ukweli, uaminifu, ukamilifu, Hana hila, hana kasoro, hana chochote. Wa kutoa Roho Mtakatifu alionekana ni Yesu peke yake. Sema amen. Hana upendeleo. Ningepewa pia mimi ningekuwa natazama sura nampa wewe, ngoja nikujaziwe kidogo. Kwa Mungu akaona hapana. Sasa nataka nikueleze, Mungu anakujua, Yesu anakujua maisha yako, udhaifu wako, mapito yako, wapi unashinda, wapi umeshindwa, majaribu yako wapi, kitu gani kinakusumbua, unaenenda vizuri kwenye imani au uenendi. Anajua akupe kwa kiwango unachokistahili, kitakachokidhi kiroho chako. Kwa kila mmoja anampa kwa kiasi anachoona huyu nikimpa dozi hii itamsaidia kumsimamisha. Hakuna mwanadamu anayejua wewe maisha yako wala moyoni mwako kukoje. Kwa Mungu ikaonekana amtoe mwenyewe. Kwanza wanadamu tuna upendeleo, tungekuwa tunapendeleana. Kwa Mungu akaona amtoe mwenyewe. Nasema hata sasa yupo. Asubuhi ya leo anaenda kuwapa watu kwa kiasi na kipimo. Biblia inasema katika kitabu gani? Nasema sijui ni kitabu sasa, kwa kipimo cha haki. Sema amen. Mpe Bwana makofi makubwa ya furaha. Kwa unaenda kupewa, hata kama mimi nisingependa wewe upewe. Mwingine anaokoka leo leo anapata hapo hapo. Wengi tu nimeona anaokoka hapo hapo anapewa. Ndio maana baada ya siku chache, mwingine mwezi, mwingine mwaka, mwingine mpaka miaka 3. Mwingine hata kabla ya kuombewa hapa. Mwingine utashangaa amelala amelala anaota ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Anaamka ananena kwa lugha, amejaa Roho Mtakatifu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Roho Mtakatifu yuko pale, anaweza kanena pale. Mke wangu alijazwa tu mahali mahali tu, sio alikuwa anaoga, sio alikuwa shambani, huko huko mwenyewe tu akajaa Roho. Kwa Roho Mtakatifu unayekwenda kumpokea au uliyempokea si wa kunena kanisani peke yake, ni roho wa kunena popote. Ndio maana mtu anaweza, Mungu akamjaza nyumbani, akamjaza shambani, akamjaza bafuni anaoga, akamjaza njiani. Usije, kuna watu hapa leo nguvu ya Mungu haiko ndani yao, akiwa nyumbani hawezi kunena, ni mkame, ni mgumu, hawezi, hata nguvu haipo. Ili anene mpaka wamtikise tikise kanisani, wamwimbie imbie, wamfanye fanye hivi, ndio anaanza kunena naye, baba baba, anaendelea kama treni bovu au kama kitu gani. Roho Mtakatifu, mshike mkono mwenzako mwambie sio wa kanisani peke yake. Mshike na mwingine mwambie Roho Mtakatifu kila mahali, nena kwa lugha. Uko shuleni nena, uko kazini nena, uko shambani nena, nyumbani kwako nena kwa lugha. Punga mkono kama unanielewa. Kuna wengine nyumbani hajawahi kunena hata siku moja. Sasa huyo roho gani wa kanisani peke yake jamani? Huyo roho gani wa kanisani peke yake? Hiyo ni dini sasa, hamna tofauti na dini zingine. Unaendesha nena kwa lugha, rabo city katara, unaendelea. Unalima shamba inakuja we nena. Unaongea nena. Biblia inasema huyu Roho Mtakatifu ukiwa naye vizuri, hata ungekuwa mahali wamekubana, wamekutaiti kwenye kesi, anasema usiwaze utasema nini, mimi nitasema kwa niaba yako. Wanashangaa hekima zinatoka ambazo hazijawahi kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zinatoka hekima ambazo hazijawahi kutokea. Nilimwona siku moja akinipa hekima ya kutisha mahali fulani. Ilikuwa ni kesi tu ya kifamilia familia. Wakaniambia mimi niende nikashiriki. Haikuwa hata na maana. Nikazunguka tu nikaona kama virushwa rushwa vitu gani vitu gani. Baadaye nikasema huyo anaye ni nani, simtaki, anayefuatilia kesi yangu. Toeni kabisa. Unasemaje? Nasema sina imani naye. Wakanibadilishia mwingine aipeleleze kesi ile ya kifamilia. Walipompa mwingine nikasema huyu nakubaliana naye. Baadaye tukaendelea akasema tutakuhoji masaa 4. Bado hatujalielewa hilo jambo la familia yenu. Nikasema nakubaliana nayo masaa 4 nikahojiwa. Roho Mtakatifu ana nguvu, anaweza kufanya kazi kama wewe ni mkweli na mwenye haki.
Kikafika kipengele cha mwisho. Sasa wasema, sasa wewe hebu sema neno la mwisho. Tushakuhoji masaa 4 kabla hatujakuondoa. Huku wanaongea, nikasema sawa, huku ndio kwenye haki, kwenye ukweli wote, mbingu, malaika, duniani, kuzimu wanajua. Mkipindisha jambo ofisi hii kesho mtu haamki. Sasa unasemaje? Wote wakasimama. Nikasema mbona mimi sijasimama, nimeongea tu taratibu. Jina la Bwana barikiwe sana. Nyinyi mnasimama wakati mimi nimeongea taratibu. Nyinyi ndio mnakosa nidhamu. Mnasimamaje wakati tuko kwenye kazi? Tunafanya nani hapa? Hebu sema neno la mwisho, tuambie tena. Nikasema nasema ofisi hii mkipindisha mtu aamke asubuhi kesho. Wakasimama tena. Sasa mnasimamaje? Kaeni. Roho Mtakatifu akakazia hilo hilo waambie. Na amki mtu kesho akipindisha. Sasa huku kwenye haki nikasema kama mnalijua la mwisho andikeni lenu. Lakini narudia tena kama mtumishi wa Bwana. Huku ndio kwenye haki, kwenye ukweli. Nchi yote na dunia yote inajua. Mkipindisha mtu aamki hapa. Wakasimama wawili wakatoka wakaenda kwa bosi. Bosi akamwambia yule jamaa anasema sasa mfuatilieni. Si mnasikia kuna mtu fulani alifanya fanya nini kule? Mnakumbuka ile ni hii tukio mwanzoni mwa hii tukio hili la kifamilia iliendaje? Si yule jamaa alikunywa maji tu akakuta yuko mochwari. Akasambati, akakoa koa tu akaenda zake. Sasa fuatilieni. Wakakaa kule wakaja wakasemezana. Baada saa toka hapa kwanza, hatukutaki uwepo hapa na kesi yako haipo, ondoka usionekane tena ofisi hii. Nikaenda zangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikuitwa tena mahali pale. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Roho Mtakatifu hana mchezo. Biblia inasema waovu pia hata wasipofuatwa. Wenye haki ni majasiri kama simba. Sema amen. Kama simba. Kaambiwa tokeni hapa, toka kabisa hapo usionekane. Nikatoka nikaenda zangu. Roho Mtakatifu atakusaidia mambo mengi sana. Utanyanyasika, utaonewa. Hata usiyoyajua atakukumbusha, atakufundisha. Na Roho Mtakatifu asiwe wa kanisani tu. Hiyo ni dini. Kuanzia leo Roho Mtakatifu popote, tutoke nyumbani tunanena. Tuje hapa tukiwa yani si tulishanena huko, yani hapa tunakuja full charge. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Naomba tusimame. Mungu akubariki sana. Naomba tusimame. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu tunakwenda kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakwenda kutushukia. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda kutushukia. Nimefurahia sana kwa sababu hapa pako vizuri sana. Naomba niwasogeze leo hapa katikati wote. Wote niwasogeze katikati. Kwa sababu pamekaa vizuri sana. Leo nipatumie hapo kwa mara ya kwanza, mimi nipatumie hapo. Naomba wote weka tu vitu vyako vizuri.
Yes. Shetani wangu sisimisha. Jina la Yesu Kristo. Yes. Huo ndio ufunguo wa vita vyako vyote. Ndio ushindi. Yes. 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 Yes.
Yesu